Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na huyu jamani digital manager wa timu ya Yanga, Priva Abiudi Shayo. PRIVADINHO ndo anatumia hilo jina kwenye mitandao yake ya kijamii. Ameweza bwana kuzungumza kuhusu Zuchu. Tunafahamu Zuchu aliweza kukiwasha kweli kweli siku ya Yanga Day. Sasa huyu bwana ameweza kuzungumza hapa kuhusiana na Zuchu kwa urefu sana. Kwa urefu sana. Na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona kitu gani ambacho huyu PRIVADINHO ameweza kuzungumza kuhusu Zuchu. Kuhusu Zuchu anasema kwamba sura nne za Zuchu. Sura nne za Zuchu. Sikuwahi kukutana na huyu Zuchu, lakini nilipoonana naye nimekutana na sura nne tofauti. Sura ya kwanza, mwanzo nilipomuona akiwa anajiandaa na show, alikuwa anasali mno. Hakuwa ametulia wakati wengine wanashauku, yeye alikuwa anasali tu. Bila shaka binti ambaye amelelewa kiimani na mama Khadija Kopa. Sura ya pili, nidhamu. Kabla ya show backstage, ukiacha kusali, hakuwa na hana amani kabisa. Lakini hapo amesema kwamba hakuwa na amani kabisa. Niligundua kuwa hakutaka kuonesha kuwa anajiamini kupitiliza. Ni kama alikuwa anatoa somo kuwa na nidhamu ya kazi. Hakutaka kuonesha waliomzunguka kuwa anakwenda kufanya kitu cha kawaida au alichozoea. Alitengeneza sura ya presha kwa kila mtu ili kuzidisha umakini. Hakuna mazoea na kazi, aliweka sura ya hofu kwa kila aliyemtazama. Sura ya tatu, unyenyekevu. Baada ya kumaliza show, nilibahatika kwenda backstage. Nilikutana naye akiwa anaongea na simu na mume wake Diamond Platnumz. E bwana, alikuwa ana sura ya unyenyekevu sana. Muda wote alikuwa anaitika tu asante mume, alhamdulillah. Alikuwa anaitika tu, hasemi kitu. Nilitegemea ajivunie kile alichofanya au amwelezee mume wake kuwa ametisha sana. Si unajua tena mtu unapofanya jambo zuri lazima tueleze hisia zetu. Lakini kwa Zuchu hapana, aliruhusu ahukumiwe kwa kazi na sio kujieleza. PRIVADINHO anasema alikuwa anaitika tu, hasemi kitu, tena kwa unyenyekevu mkubwa. Muda wote alikuwa anaitika tu na kusema asante mume wangu, alhamdulillah. Alikuwa anaitika tu, hasemi kitu. Zuchu kumbe ana heshima. Anasema nilitegemea ajivunie kwa kila alichofanya au amwelezee mume wake kuwa ametisha sana. Si unajua tena mtu unapofanya jambo zuri lazima tuelezee hisia zetu. Lakini kwa Zuchu hapana, aliruhusu ahukumiwe kwa kazi na sio kujieleza. Jamani, endelea kwa kusema sura ya nne, hana makuu. Pale backstage tulipokuwa tunamhoji, muda wote alikuwa anashukuru tu waliomzunguka. Kila pongezi tuliyompa hakuzipokea, alipeleka kwa kina Kim Kyando, Mshangama na madansas wake. Hakutaka kupokea mwenyewe pongezi. Hata baada ya interview zetu, Zuchu alishangilia chumba kizima kiasi kwamba ulikuwa huwezi kujua Zuchu ni yupi na dansa ni yupi. Kiufupi, anaishi vizuri sana na vijana wake. Nidhamu, juhudi na unyenyekevu. Asante Zuchu kwa historical performance. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema mimi ni Yanga lialia, ila tamasha letu lilipooza sana. Binafsi jana nilipewa tiketi bure na mshukuru mama. Huyu anasema bora umesema ukweli, bora umeongea ukweli. Huyu anasema kwamba umakini wa fikra kwamba umakini wa fikra lilifana acha, kwamba umaskini wa fikra, okay, tamasha lilifana acha uongo.
Wanayanga hatuna jadi ya kujitangaza kuwa wanayanga, ila tunajulikana kwa tofauti zetu na wengine. Huyu anasema kwamba hamna Yanga mpumbavu. Anasema kaka, wewe endelea na shughuli zako, hatukutaki huku. Huyu anasema tafuta pesa ukiwa full stress, hata mwanamke akae uchi mbele yako huwezi pata hisia, utaona anajichoresha tu. So huyu hapo anamuona watu kama ana stress kwa sababu amelikosoa tamasha la Yanga. Haya, huyu anasema maelezo marefu sana mwanangu, mbona kama tuna mtetea sana, kwani si yameisha? Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anasali vipi na zile rasta, au mimi ndo sijaelewa? Huyu anasema hujui kuwa zabandikwa ni zinazobandikwa zabandikwa ni wigi hilo. Huyu anasema hebu kwenda huko amesuka rasta zile. Huyu anasema ujuaji mwingi nyoo. Hizo ni rasta kasuka na sio wigi. Huyu anasema midume jana imeimbishwa hani, yani mna balaa. Huyu anasema kwamba I'm proud of her and she is so talented. Huyu anasema that is our queen. Huyu anasema kwamba sura ya 5 ni mnafiki, sura ya 6 aliwaita nyie hani, sura ya 7 mashabiki hawajamuelewa. Sura ya 8 mnajikomba tu, tamasha baya. Sura ya 9 ishi na mtu umjue tabia yake. Sura ya 10 hiyo kusema eti mama yake kumlea kwa nidhamu, we wakati mama yake mwenyewe jamani. Haya bwana. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema mimi sijatokea Tanzania, lakini the way ambavyo mko proud na kwamba mko proud na mimi niko proud na huyo binti. Kiukweli nampenda sana, ni mrembo ambaye yuko simple tu na hawezi kufanya kitu bila ruhusa ya mpenzi wake. Ni kitu ambacho kinavutia sana, nampenda mno Zuchu. Huyu anasema kwamba maelezo mengi vipi kwani jamani?